J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, naongea na Mnandi JR hapa. Tunapiga story na tuweze kufahamu vitu vile ambavyo yeye leo anavyo akiwa kama shabiki wa Simba Sports Club. Mnandi, ni aje?
Bwana safi, habari za majukumu.
Shwari kabisa.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote. Nianze kwanza kwa kuwashukuru wanakijiwe cha Mwembe Simba hapa Mwembe Yanga. Wamenipa zamana kubwa jana, sababu jana tulikuwa na kauchaguzi ketu kwa ajili ya kuboresha kijiwe chetu, kwa sababu sasa hivi kishakuwa maarufu, media nyingi zinakuja. Kila baada ya siku moja media zinakuja. Kwa hiyo wameonelea wajaze baadhi ya nafasi ambazo zilikuwa wazi. Kwa hiyo jana tulifanya kauchaguzi ketu, tumejaza nafasi, na mimi binafsi nikapendekezwa kuwa meneja wa habari katika kijiwe hiki nikiwa na msaidizi wangu Bwana John Mangie katika kitengo hicho. Kwa hiyo mkitaka kuja hapa basi muwasiliane na sisi ambaye tunye kitengo. Kwa baada ukimwona bwana nani pale semaji letu la dunia Ahmed Ally, basi naofuatilia ni mimi semaji la dunia namba 2 nikiwepo hapa.
Toa tangazo kwa media nyingine.
Kwa hiyo natoa tangazo kwa media nyingine, mkitaka kuja hapa basi mtawasiliana na Mnandi Junior mfalme wa nyika. Basi mkinikosa mimi, mbadala wangu ni John Mangie kutoka hapa Mwembe Young, kijiwe cha Mwembe Simba. Ndio kwenye sekta yetu hii, kwa sababu hiki kijiwe kitataka kuwa kikubwa kuliko vijiwe vyote. Mnakimbiliaga station, naamini sasa hivi mtakuwa mnakimbilia hapa. Kabla mjanywa chai mtafika hapa. Mtakuwa mnatuamsha saa 8 za usiku, sababu sisi hapa ni mashine za kutoboa visima. Yaani wewe ukishaona kuna mwamba mgumu tuite sisi. Sisi tunakuja tunatoboa, maji yanatoka, mnakunywa. Hii ndo kazi yetu. Na ndio maana tumepewa hii fursa. Naamini tutawatendea haki wana Mwembe Simba, kwa sababu wameangalia jicho la tatu. Hawa jamaa wanatufaa. Kwa sababu hapa sasa walikuwa wanaweza kukaa kwa mwezi kaja media moja au mbili, lakini kila baada ya siku moja media lazima ije. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanazichoka yani. Yani hata wale walikuwa sio wazungumzaji wa mpira, sasa hivi wote washakuwa wametoa hofu, wanazungumzia mpira. Hii yote kwa ajili yetu. Kwa hiyo naamini wametupa nafasi na sisi tunawaheshimu, tunawapongeza, tunawaahidi tutaitumikia hii nafasi kinaga ubaga, yani kuhakikisha mpaka Simba inakaa kwenye njia na mpira wetu wa Tanzania unakaa kwenye njia. Na ndio maana tumekuambia sisi hapa kijiwe hiki ni mashine ya kuchimba visima.
Lakini panafahamika Mwembe Yanga bwana, kwa nini Mwembe Simba sasa?
Mwembe Yanga ni eneo hili Mwembe Yanga, lakini sisi kama sisi hapa tuna kijiwe chetu Mwembe Simba. Hata huyo semaji la dunia Ahmed Ally alivyokuja kwenye bonanza la Simba Day hapa hakuita Mwembe Yanga, aliita Mwembe Yanga. Si umenielewa? Aliita Mwembe Yanga, sio Mwembe Yanga. Hakutumia neno Yanga, hakulitumia. Yeye aliita Mwembe Yanga. Yaani ile Yanga haitaki kuitaja taja.
Sasa Youngs ndio hivyo hivyo, Young Africans. Oh, ni CAF wanavyoandika.
Young sio Yanga. Young manake kijana. Yanga manake ni chakula cha wanyama Marekani kule. Yaani ukiita Yanga, Yanga ni chakula cha wanyama Marekani. Mahindi ya njano yalitoka kule, yale wanakula wanyama. Kwa hiyo ukiita Yanga, manake ni chakula cha wanyama Marekani.
Kwani kwenye taarifa za CAF kule huwaga wanaiandika vipi Yanga?
Lakini inaandikwa Young African, sio Yanga.
Hiyo Yanga.
Young ndo aloita Ahmed Ally semaji la dunia, ambaye ndo jina sahihi la klabu yao. Lakini Yanga ni mahindi yale yaliyotoka Marekani aliomba Mzee Nyerere mwaka 72. Kile ni chakula cha wanyama Marekani. Kwa hiyo ukiita Yanga tu, maana yake ni chakula cha wanyama Marekani. Na hapa maana yake wanyama wapo. Kwa hiyo wanakula hayo mahindi ya njano. Kwa hiyo sisi timu tunaijua Young Africa. Yanga sisi hatuijui. Kwa hiyo na sisi hapa kijiwe chetu ni Mwembe Simba. Pamoja ni Mwembe Yanga hapa wenyewe wanapaita. Hakisi ni Mwembe Simba.
Sawa sawa. Mr. John bwana alikuwa na taarifa kusema kwamba amesikia baadhi ya mashabiki wa Yanga wakilalamika akisema kwamba tuzo za bodi ya ligi mwezi wa 8 mmependelewa Simba.
Haya maneno lazima waseme. Wewe ushawahi kumuona mwizi kasahau kitu chake pale pale nyumbani? Kitu cha kwanza tadiliki waliokaa naye wale wote wamemuibia. Sababu yeye kashazoea zile tabia. Lazima aseme wewe umeniibia. Kumbe kuna sehemu kaweka kajisahau. Watu wanamuuliza katafute vizuri. Hamna, mmenichukulia nyinyi. Si tulikaa wote hapa. Hizo ndo kauli zao. Kwa sababu washazoea wao mipango hiyo. Wao wamejisahau. Gamondi msimu uliopita alikuwa kocha bora mechi mbili. Aishaye kuwa kocha bora. Na sio mara moja, zaidi ya mara tatu. Sisi hatukulalamika. Tunajua ndo football. Yaani wewe mwezi ushapita. Unataka ufanyeje sasa? Watu wasitoe kocha bora? Kwa sababu kocha bora, mchezaji bora wanatoa kila baada ya mwezi mashindano yanapoanza. Sasa walitaka watoe mwezi wa 9. Mwezi huu wa 9 ndio walitaka watoe. Mashindano ya mwezi wa 8 ishagoti. Sisi tushacheza mechi mbili. Wewe umecheza mechi moja. Hiyo kosa la nani? Wewe sisi hatujacheza. Yaani kosa la kucheza kosa letu. Wewe unaambiwa ulotafuta naye kuni ndio kuota naye moto. Wewe umetafuta kuni na Shabani. Mimi nitafuta kuni na Juma. Wewe utataka kuota moto na Juma? Utaota na yule uliotafuta naye kuni.
Wao walitafuta nao kuni wa Burundi, wakaote nao moto huko Burundi. Wakajilaumu na wa Burundi, sio sisi. Sio matatizo yetu sisi. Hayo ni matatizo yao. Kocha bora kashapatikana, kocha mpya na kashakuwa bora ndani ya mechi mbili, na mchezaji mpya kashakuwa mchezaji bora ndani ya mechi mbili, na mpaka saizi nikwambie. Unajua ana tuzo ngapi huyo Mchina? Ana tuzo mbili, ana assist 3, ana goli 1. Maana yake kahusika kwenye magoli 4. Na waomba tu viongozi wa klabu ya Simba na kocha wetu Bwana Fadlu, badilika, wapunguze kasi kwenye ligi kuu. Wasio wanafunga funga tu ovyo na kutengeneza hizo nafasi. Hizi tuzo watazimaliza msimu huu. Sasa kama wangekuwa wanatoa wachezaji watatu, Mavambo lazima angechukua tuzo. Balua lazima angechukua tuzo. Kamara lazima angechukua tuzo. Si tungezimaliza kwenye mwezi mmoja huu. Lakini kwa sababu anatoka mmoja, ndio kapendekezwa huyo. Lakini yule Dibla Mavambo alikuwa anastahili pia kuwa mchezaji bora wa mwezi. Alistahili. Kwa hiyo mimi naomba tu kama ikiwezekana waweke na kiungo bora. Sawa? Kwenye hizi tuzo walioanzisha msimu huu, maana kwa mara ya kwanza wameanzisha tuzo za mwezi. Waanzishe na kiungo bora ili tuchukue nyingi zaidi. Sasa kama mapema tushachukua tuzo mbili. Hizi za mwisho wa target na zile tukijumlisha zinakuwa tuzo ngapi? Tuzo tatu. Je, tushachukua? Au juu hilo? Zamani za mechi tumechukua mbili. Ya mchezaji bora moja, ya kocha bora moja, nne. Ndani ya mechi mbili tuzo nne. Hiyo Simba itakuwaje? Ndio maana nawaambia wapunguze kasi. Timu ziko 16. Hizi tuzo tutazimaliza Simba msimu huu. Mimi naamini huyu Dibla huyu Mavambo na huyu Ahoua huyu Mutale Balua, hawa mwaka huu hizi tuzo zote wanakusanya hizi. Kuna watu watalia sana. Hawa wameanza kulia mechi mbili tu. Oh, si hatujacheza, si nini? Wewe umetoka kulima huko akusubiri wewe kula chakula. Watu wanakula chakula. Wewe endelea na kuhangaika na mashamba yako. Unachinja ng'ombe weusi muda wote. Wewe ng'ombe weusi unawachinja unawakosea nini? Kila mechi unachinja ng'ombe weusi, paka, kunguru weusi. Yaani mimi sasa hivi ukiona kama una mbwa wako, kuna mbwa tunaita machomane, wale weusi. Anaweza kawa na kidoti cheupe au cha rangi ya brown. Sawa? Ukimwona nyumbani umuoni, basi nenda kamtafute Jangwani au wa Victown, mbwa wako. Kama umuoni au paka mweusi, watakuwa wako kule. Yaani wanyama unawatafuta kila kona, wanatupigia simu. Wakiwepo watafuteni walete. Wao wanachinja wanakunywa supu. Kwa hiyo ukimwona mnyama wako huyo umuoni, wai Jangwani pale. Pengine yuko gorofa ya 7 pale juu. Kashafungiwa anasubiri mechi tu, anachinjwa, watu wanakunywa supu. Kwa hiyo ukiona hawapo watafute. Lakini hiyo sio sija yetu, sema mwaka huu tuzo tutazikusanya sana na watalia sana. Habari ya mama hatutaki. Mwezi mmoja tu, mechi mbili kelele zishaanza. Maana wamesema wenye ligi yao bado hawajaanza, watarudi. Washarudi wanaanza kupiga kelele. Wewe una pointi 3 na magoli 2. Wenzako wana pointi 6, wana magoli 7. Sasa watu unawafikia wewe? Hata nusu hujawasikia. Hata
Wamecheza mechi chache moja.
kwani mwaka jana mechi moja walifunga goli ngapi? Mechi ya kwanza ya ligi. Hawakupiga goli 5, 5 bila. Mechi ya pili hawakupiga tena 5. Sasa mechi mbili tu wana goli 10.
Aina ya mpinzani ambaye amekutana naye.
Kwa hiyo Kagera bora kuliko JKT Tanzania.
Msimu uliopita mechi mbili walimfunga goli moja.
Nani? Wamemfunga goli moja vipi? Yaani hawa kwamba sio kwamba wale bora kuliko JKT, ilikuwa mipango tu. Sawa? Ile ilikuwa mipango kwa sababu JKT ana mwenge original. Alafu Bwagabwaga na mwenge fake, au ulijui hilo? Mwenge wetu wa uhuru Bwagabwaga anao, au hujui? Kwani maana kuitwa timu ya wananchi hujui maana yake nini? Wameitwa timu ya wananchi kwa sababu wana mwenge kope wamepewa. Yaani ile ndio timu ya taifa hujui ya nchi hii. Ile ilishindikana kwa sababu tayari klabu. Timu ya taifa inatumia mwenge. Ule mwenge wa uhuru wa nchi hii waliostahili kutumia, maana ni timu ya taifa na jeshi letu la nchi ambalo linatumia mwenge. Kwa nini wao watumie mwenge hata mgambo hawajaenya? Hii ndio timu ya taifa. Lakini ilishindikana kwa sababu tayari klabu au silikuwa daraja nchi hii kupata uhuru kumuondoa mkoloni. Ndio makapewa ule kopi ule. Ndio maana sisi wananchi, wananchi sisi sio wananchi. Sisi wenyewe pia wananchi. Umeona bwana? Kwa hiyo hii timu ndio istahili kuwa timu ya taifa. Lakini imeshindikana kwa sababu tayari klabu. Na ndio maana hata kwenye jezi za msimu huu ukitaka kujua wameweka na nembo ya timu ya bendera ya taifa. Au hiyo ni kifuani hapa nembo ya bendera ya taifa. Kuna klabu nyingine inatumia nembo ya bendera ya taifa zaidi ya wao.
Wakiwa wanawakilisha wanatokea Tanzania.
Kwani sisi tunapokuwa tuko hapa tunatokea wapi?
Hamjataka tu kuweka labda.
Sio hatujataka, sio wote ni Watanzania. Yaani wao wanaweka kwa maana kwamba wao ndio timu ya taifa kwenye nchi hii. Si inaitwa timu ya wananchi? Sisi tulioenda shule ukiita timu ya wananchi ni timu ya aina gani? Mwalimu anapokuuliza nini maana ya timu ya wananchi? Timu ya klabu au timu ya taifa? Ndio inastahili kuitwa timu ya wananchi, maana sasa sio penda mpira, ile timu yake, yani ile timu ya wote. Sasa ile timu yetu.
Hata wao wanasema ni timu ya kila mwananchi.
Ile ina maana kuitwa timu ya wananchi na tukatai kwa sababu ile ni daraja la nchi hii kupata uhuru, na ndio maana mpaka leo hii wao wamekuwa makuli, hawajui hata jina lao. Timu ina miaka 89 hata jina mlijui. Kweli? Wewe mpaka leo unaita Yanga tu Yanga. Yanga maana yake nini? Kuna timu inaitwa Yanga. Yaani dunia nzima timu yenye majina mawili iko Tanzania. Dunia nzima. Si wanatumia majina mawili, Young Africa na Yanga. Fuatia hata vijiwe vao vya matawi.
Logo amechora vizuri pale Young African, daima mbele nyuma mwiko, lakini chini tawi la Yanga. Wewe fuatilia, nadhani unapita pita sana mitaani mnakopita. Kama sio hivyo, njoo nitandike bakola 100. Huko unakopita pita huko. Fuatilia na vipige picha vilete hapa. Kama mimi nakudanganya utaniambia. Logo imechora vizuri Young African, daima mbele nyuma mwiko. Sawa? Lakini angalia chini jina lao sasa. Jina la tawi, tawi la Yanga sehemu fulani. Mbona kwenye logo pale tofauti na jina la wanaandika hapa chini, kwa maanisha tawi lao liko sehemu fulani. Kwa hiyo wana matawi haya mawili. Tawi lao pale wanakuwa na matawi mawili na timu wana timu mbili. Kipindi cha nyuma hapo wakati GSM wanaingia kwenye visoksi vao, fuatilia klipu zao za mechi ya mwaka 2021 ile. Wanaandika huko Yanga kwenye socks. Wamebadilika sasa hivi baada ya wengine kuanza kuwanyoosha. Walikuwa wanaandika Yanga, sasa hivi wanaweka GSM.
Wewe Mnandi unaelekea unawafuatilia vizuri sana Yanga.
Nawajua wako hapa. Mimi hata ukiniamsha saa 8 usiku ile story yao iko hapa. Si ndio maana nakwambia timu ya makuli. Timu za makuli Tanzania ziko mbili. Lamba Lamba na hawa. Imeanzishwa pale bandari pa. Hapa ukipita Kamata pale roundabout kuna godown la serikali pale. Sawa? Pale Kamata kuna godown la serikali, ndio timu ilikuanzishwa. Kwa hiyo naijua vizuri. Ndio maana ninapokuambia sasa hivi wanaitwa Bwaga Bwaga. Ili jina ndio wana Simba kokote mlipo. Ili ndio jina lao lipite. Sio wanajiita wenyewe si Utopolo, Utopolo jina gani? Hawa Bwaga Bwaga FC ndio jina lao, na ikiwezekana kwenye logo wabadilishe, weke hiyo hiyo Bwaga Bwaga. Sababu matapeli. Wewe kesi kila siku zimeongozana FIFA. Wewe unaweza ukadhamini vilabu afu wanao nyumbani awali. Eti babu Ali, unaweza kudhamini vilabu 7 afu watoto wako wanalala njaa. Hata Mwenyezi Mungu anakupa laana. Toa sadaka wakati watoto wako tayari wanakula. Sasa tumeambiwa tutoe sadaka, lakini unatakiwa utoe sadaka kile kilichozidi. Kwanza watoto wako wajikasimiwe kinawatosha, alafu ndio utoe sadaka. Unatoa sadaka watoto wako wana njaa, kila siku wanaenda kulalamika. Wewe unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio hawa wanabaki saizi kuchinja ng'ombe zao weusi na paka weusi na mbwa huko, wanachinja. Kwa hiyo mimi siwaelewi hao.
Sasa Mnandi, tumalizie neno lako la mwisho leo, time kidogo haiko rafiki sana.
Neno langu la mwisho, mimi nipo kwa bodi ya ligi na TFF kwa ujumla. Nawaomba, Simba ishaanza kazi. Watu washaanza kupiga kelele. Baada ya kuiona gari imetoka barabarani tu, baada ya kutoka bandarini, tayari washaanza kelele, wasema gari yetu muda wote anavujisha oili, yeye gari yake dakika 2 ishafika Ubungo kutoka hapa Kariakoo. Sasa inakuwaje? Sasa umetaka mashindano, tupambane, msianze kelele. Kwa tunaomba tulindie wachezaji wetu. Sababu Simba katika miaka mitatu nyuma hapa tulikuwa tunakamiwa sana, vitimu vinaidiwa hela, wanatuvunjia wachezaji wetu. Moses Phiri asingeondoka Simba. Kaondoka kwa sababu ya Abdulaziz Makame. Alimuumiza kule akiwa yuko Kagera Sugar, nadhani unakumbuka. Yeye ndo alimuumiza. Abdulaziz yule alikuwa na Mungo, alimuumiza Kapombe wakati tunaenda kucheza na Mungo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji vinatumwa tumwa. Joshua Mutale kaumizwa juzi tu kama uliona. Sawa eh? Na Tabora kaumizwa juzi tu. Lakini kwa bahati nzuri injury ilikuwa ndogo na yule pale kashaanza kurudi kwenye game. Kwa hiyo nawaomba viongozi wa TFF na bodi ya ligi watulindie wachezaji wetu wa klabu ya Simba. Wachezaji wamesajiliwa kwa gharama kubwa. Simba imetumia bilioni 30 kusajili hao wachezaji msimu huu. Sasa haiwezekani hawa mnaenda kuokota okota jalalani huko wachezaji wa shilingi 2000 muje kuumiza wachezaji wetu wa gharama kubwa. Kwa hiyo naomba TFF, ligi ilipanda thamani baada ya Simba kufanya vizuri miaka minne ile back to back, ilifika mpaka nafasi ya 5. Sasa hizi ligi imeshuka, taarifa tuliokuwa nayo iko nafasi ya 7. Sasa kama mnataka kuendelea na hawa, hii ligi itafika nafasi ya 20. Tutarudi kule tulikotoka kule zilipendwa kule. Sasa hivi tunataka kwenye zilipendwa, sasa tunarudishwa kwenye zilipendwa. Kwa hiyo naomba TFF mtulindie wachezaji wetu wa klabu ya Simba. Tumerudi, tunataka kurudisha thamani ya mpira wetu Tanzania na kuendelea kuidumisha thamani yetu kule Afrika. Mwaka huu malengo yetu kuchukua kombe la Afrika la shirikisho na hii African Football League. Nayo pia mwaka huu tunalihitaji ile kombe. Tulilikosa msimu ulioisha, lakini mwaka huu tunalihitaji. Pengine yote mawili Mama Samia akayapokea Ikulu.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.